Na hii ni Vunja Ukimya TV kwa habari zetu mbalimbali. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Baba Mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu mwenye enzi, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa kibali ambacho umeachilia kwetu. Asante Bwana kwa wingi wa neema na fadhili zako. Baba, asante kwa namna ambavyo umetupa nafasi ya kukutana tena katika madhabahu hii ya East Africa, kwenye madhabahu hii ya Vunja Ukimya TV. E Bwana, asante kwa namna ambavyo umetukusanya tena mahali hapa. E Bwana, asante maana ninajua liko jambo umekusudia kusema nasi na kusema na msikilizaji huyu Bwana na mtazamaji wa Vunja Ukimya TV. Asante kwa maana unaenda kutuhudumia kwa kiwango kile ambacho Bwana umekusudia. Sema nasi e Bwana, zungumza nasi Bwana Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Mimi ni chombo tu e Bwana, nitumie vile upendavyo, nitumie kwa mapenzi na makusudi yako e Bwana. Nitumie Bwana kwa ajili ya kufungua, nitumie Bwana kwa ajili ya kuganga mioyo ya watu wako, nitumie e Bwana kwa ajili Bwana ya kuachilia nguvu mpya ndani yao na tumaini jipya. Nitumie e Bwana namna ile inavyokupendeza wewe kwa ajili ya watu hawa e Bwana, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana wa kike na wa kiume. Niko tayari kutumiwa na wewe Bwana. Nimeipandia madhabahu ya Vunja Ukimya TV e Bwana. Acha ya mioyo yetu, tunatamani tukutane na wewe, tunatamani tuhudumiwe na wewe katika jina lako Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, useme nasi. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu mpendwa unayenitazama kupitia Vunja Ukimya TV. Ninakusalimu kupitia jina kuu la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninambariki Mungu ambaye ametupa nafasi, ametupa neema ya kukutana tena mahali hapa, wewe ambaye unanisikiliza kwa njia ya Vunja Ukimya TV. Lakini ninapenda nikukaribishe kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Vunja Ukimya TV. Usiache pia kulike, usiache kucomment, lakini pia usiache kushare na wengine ili wapate nafasi ya kuungana nasi kusikiliza mahubiri haya mazuri kutoka mahali hapa Vunja Ukimya TV, kutoka kwa watumishi mbalimbali ambao Bwana amewapaka mafuta ili kulihubiri neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa majina ninaitwa Prophetess Mwambene, ninatokea niko Mbeya Kiwira. Ni mtumishi wa Mungu, niko namtumikia Mungu hapa, lakini namba yangu ya simu ni 0696 059 458. Namba yangu ya simu ni 0696 059 458. Hiyo namba inapatikana 24 hours 7. Kwa ukinitafuta kwa hiyo namba muda wote utanipata. Lakini pia mpendwa mfuatiliaji wetu wa channel hii ya Vunja Ukimya TV, tunapenda tukukaribishe katika kongamano la maombi ambalo litafanyika tarehe 13 mwezi wa pili mpaka tarehe 15 mwezi wa pili katika kanisa pale kwa mchungaji Boniface Mwaitege. Tunatarajia kuwa na kongamano kubwa zuri, kongamano ambalo litakuwa na nguvu za uponyaji, kongamano ambalo limebeba majibu ya maswali ya watu, kongamano ambalo watu watafunguliwa kupitia hilo. Kwa hiyo ninapenda nikukaribishe mtumishi wa Mungu kwenye kongamano hili ambalo linatarajia kufanyika hapo tarehe 13 mpaka tarehe 15. Mtumishi wa Mungu Boniface Mwaitege, usipange kukosa tafadhali, usipange kukosa, usipange kukosa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kongamano la kuinuka tena. Tutakuwa na watumishi wazuri kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Kongo na sehemu zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo usipange kukosa katika kongamano lile ambalo litafanyika tarehe 13 mpaka tarehe 15 kwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwaitege. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia ninakukaribisha kuungana nasi kwenye grupu la East Africa Vunja Ukimya, grupu la WhatsApp East Africa Vunja Ukimya. Ni grupu ambalo Mungu amelibariki sana kwa kweli. Ni grupu ambalo limejawa na watumishi wazuri. Mahali hapa tunapata chakula cha kiroho kwa kweli, tunapata asubuhi, tunapata mchana, lakini pia tunapata usiku kabla ya kulala. Kwa hiyo ni mahali pazuri sana ambapo Mungu amekusudia, ametukutanisha watumishi wengi kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ninapenda nikukaribishe wewe pia unayenisikiliza, karibu uungane nasi kwenye grupu letu la East Africa Vunja Ukimya, grupu la WhatsApp, uweze kupata vipindi tofauti tofauti vya mahubiri. Kuna vipindi vya mada, kama una mada inakutatiza, ukija kwenye grupu ukaileta hiyo mada, hakika wapo watumishi wa Mungu ambao watakusaidia kupata uvumbuzi au kupata majibu ya hiyo mada. Lakini pia una changamoto za maombi, unatamani kuombewa, wako watumishi wa Mungu watakuombea. Una shida, kuna mahali unaona uwezi, wako watumishi wa Mungu wazuri ambao unaweza ukakutana nao ukawashirikisha na wakabeba jambo lako na ukakuta Mungu amekupatia majibu ya kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda nikukaribishe wewe mpendwa unayenisikiliza, karibu ujiunge nasi katika grupu letu la East Africa Vunja Ukimya. Tuna viongozi wazuri sana na grupu linaongozwa vizuri sana, lina taratibu zote za kinidhamu kwa watumishi wa Mungu. Karibuni sana. Basi kama nilivyojitambulisha awali, ninaitwa Prophetess Mwambene, ninatokea Mbeya. Namba yangu ya simu 0696059458. Siku ya leo imempendeza Mungu wewe msikilizaji na mtazamaji wetu wa Vunja Ukimya TV. Siku ya leo imempendeza Mungu ya kwamba tuje tusikie ujumbe ambao Mungu amekusudia kwa ajili yetu mimi na wewe. Liko neno ambalo Mungu amekusudia kusema nasi siku ya leo. Liko jambo Mungu anataka kusema nasi. Kwa hiyo ninatamani wewe unayenisikiliza basi unisikilize vizuri. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe kwa ajili yako. Kwa hiyo ninapenda uachilie masikio yako, fungua masikio yako ya ndani. Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Basi ninapenda nikukaribishe katika somo ambalo tutakuwa tunatembea nalo, ni nguvu ya kuona. Somo ambalo tunatembea nalo, nguvu ya kuona, ndio somo ambalo tunatembea nalo siku ya leo. Kwa kibali ambacho Mungu ameachilia kwetu, tunatembea na somo la nguvu ya kuona. Nguvu ya kuona ni nini? Tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kuona, maana yake nini? Nguvu ya kuona ni uwezo wa kuliona jambo kabla halijatokea. Uwezo wa kuliona jambo likifanikiwa au likitendeka hata kabla halijatendeka. Uwezo wa kuona matokeo ya kile unachokitarajia hata kabla hayajatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya kuona inaendana na imani. Nguvu ya kuona tunayozungumza hapa inaendana na imani. Inasema, ukisoma katika kitabu cha Waebrania, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana, maana yake ni wazi ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo halijaonekana lakini tayari liko bayana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kuona, tunazungumza kwa jambo ambalo halijaonekana bado, lakini imani yako inaamini kwamba ili jambo litakuja kuonekana au ili jambo ni lazima litatokea. Haijalishi ni wakati gani, haijalishi ni majira gani, haijalishi litakaa kwa muda gani, lakini ni lazima litatokea. Kwa tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kuona, tunaambatanisha na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu hawezi kuwa na nguvu ya kuona kama hana imani juu ya kile anachokitarajia. Kwa unapokuwa na nguvu ya kuona, maana yake imani thabiti iko ndani yako. Maana yake wewe una uwezo wa kuona jambo kabla halijatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana.
Ndio maana anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Unakuwa na uhakika na kitu unachokitarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa tunapozungumza kwa habari ya imani, tunazungumza pia kwa habari ya nguvu ya kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake vile unavyojitazama ndivyo inavyotokea. Kila unachokitazamia ndicho kinachotokea. Kama unatarajia mema, ni mema yanatokea. Lakini kama unaona mabaya, unatarajia mabaya. Unapoona mema yanapotokea, maana yake unatarajia mema kutokea kwenye maisha yako. Unapoona kuinuka kiuchumi, ujue unachotarajia ni kuinuka kiuchumi. Unapoona kushindwa, ujue unachotarajia ni kuanguka na kushindwa. Lakini tunapozungumza kwa habari ya tamani watu waone yaliyo mema, yale kitu ambayo Mungu amewawazia. Anasema mimi ni Mungu ninayewawazia mema. Mungu uone lile jambo ambalo Mungu anakuwazia. Sikia nikwambie, tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kuona, inatakiwa uone mawazo mema ndani ya maumivu unayopitia. Bwana Yesu apewe sifa, kanisa la Bwana. Tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kuona, inatakiwa uone Mungu akikuwazia mema hata kama unaona uchumi wako haujastawi. Unatakiwa uone Mungu anakuwazia mema hata kama unaona biashara haziendi sawa sawa. Unatakiwa uone mawazo mema ya Mungu hata kama kiuhalisia kwenye maisha yako unalala njaa. Sikia nikwambie, nguvu ya kuona inaendana na imani thabiti. Usiangalie changamoto ulizonazo, usiangalie eti kwa sababu leo umelala njaa ukafikiri Mungu amekusahau. Sikia nikwambie, ninachokwambia mpendwa, Mungu anataka uone mema hata katikati ya majaribu, uone wema wa Mungu, yale mawazo mema ambayo Mungu anakuwazia, anatamani uone hata katikati ya misiba yako, hata kama ni baba ameondoka, hata kama ni mama ameondoka, hata kama ni watoto wako wameondoka, inatakiwa ifike mahali katikati ya kuachwa na kutengwa na jamii, Mungu anataka uone mawazo mema anayokuwazia. Anasema ninayajua mawazo inayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, ni mawazo mema kukupa tumaini katika siku zako za mwisho, zile siku ambazo umekata tamaa, zile siku ambazo unaona huwezi tena, zile siku ambazo unaona kama vile wote wamekuacha, zile siku ambazo unaona umebaki peke yako, zile ambazo umepoteza tumaini. Mungu anataka ndani ya siku kama hizo uone wema wa Bwana, uone wema wa Bwana, uwe na uhakika ya kwamba Bwana, katika hili ninajua wewe upo na utanitokea. Uwe na uhakika ya kwamba katika msiba huu Bwana, ninajua wewe upo na utanitokea. Uwe na uhakika Bwana, katika kushindwa huku au katika kufilisika huku, ninajua wewe upo na utanitokea. Sikia nikwambie, tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kuona, tunazungumza kwa habari ya imani iliyothibitika machoni pa Bwana. Haleluya, haleluya. Usiwe kama Hajiri ambaye alikuwa anaona mauti. Hajiri aliona mauti wakati anasafiri na kijana wake Ishmaeli. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 anasema hivi: Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akilia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana Yesu apewe sifa, kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaona namna ambavyo Hajiri alipewa kiriba na Ibrahim cha maji na mkate, akaondoka. Lakini kafika mahali kiriba kile cha maji, maji yameisha na bado safari ni ndefu. Raba sata, sikia nikwambie, msaada wa wanadamu una ukomo wake, lakini msaada wa Mungu ni wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa kilima cha maji hiki hapa, nenda sasa. Lakini akiwa katikati ya safari Hajiri, kinachotokea maji yameisha. Mtoto analia, amebanwa na kiu. Hajiri anamlaza mtoto, anasema huyu mtoto kwa vyovyote sitafika naye, ni lazima atakufa hapa tu. Lakini katika kulia kwake Mungu anasikia sauti ya mtoto aliyekuwa analia. Halafu anashuka mwanaume anasema, sikia nikwambie, kamuinue mtoto mikononi mwako, maana nitamfanya kuwa taifa kubwa. Alafu sio tu kumfanya kuwa taifa kubwa, Hajiri anafunguliwa macho, anaona kisima. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akufungue macho katikati ya dhiki ambayo unakutana nayo. Mungu afungue macho yako uone kisima cha maji, uone kisima cha maji. Acha kutazama misaada ya wanadamu, acha kujiuliza itakuwaje ikiwa huyu ameniacha, nilimpenda lakini ameniacha. Sikia nikwambie mpendwa, usi wakati wa kuangalia misaada ya wanadamu, usi wakati wa kutegemea misaada yao, wala si wakati wa kukata tamaa ni kwa sababu wamekuacha. Yuko Mungu ambaye anakufungua macho. Ukimwamini yeye anakufungua macho, anaonyesha kisima kilichopo katikati ya kukataliwa kwako, anaonyesha kisima kilichopo katikati ya kuachwa kwako, anaonyesha kisima kilichopo katikati ya kudharauliwa kwako, anaonyesha kisima. Mungu akikufungua macho anakuonyesha kisima, hakupi kiriba cha maji, anakupa kisima, anakupa kisima. Maana kwenye kisima maji hayaishi, maji hayakauki, na hata yakiisha chemuchemu ipo inachemka tena, maji yanatokea tena. Sikia mpendwa, Bwana anapokufungua macho hakupi kiriba cha maji na mkate. Mungu anakupa unga, Mungu anakupa mafuta, Mungu anakupa kisima cha maji. Yaani utakuwa unakanda unga alafu na maisha yanaendelea, unachota maji kisimani. Mungu anapokufungua macho hakuna kufilisika. Mungu anapokufungua macho, sikia, Mungu anapokufungua macho hautaona kushindwa tena, hautalia kwa sababu amekuacha, hautalia kwa sababu amekudharau, hautalia kwa sababu amekushusha. Mungu anapokufungua macho mpendwa, Mungu anapokufungua macho hautahuzunika, yaani kwa sababu uliwategemea hawapo. Mruhusu Bwana kufungue macho kwa jina la Yesu. Ruhusu Bwana kufungue macho. Rika satarabakuri rimanda rabosa. Sikia nikwambie, unapofunguliwa macho rika sata rikerebosi karabakuri, misiba inaondoka, hautalia tena, hautahuzunika tena. Bwana anapokufungua macho hautaona tena kama ulivyokuwa unaona mwanzo. Ninatamani tuombe kwa habari ya kufunguliwa macho. Mungu akupe macho, akupe jicho la rohoni, akupe nguvu ya kuona. Rabosa katarabakuri. Mungu akupe nguvu ya kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Baba mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako e Bwana. Asante kwa majira haya na saa hii. Tazama Bwana, ninaleta watoto wako hawa ambao Bwana wamekuja kunisikiliza na kunitazama kupitia Vunja Ukimya TV. Nawe Bwana ninawaleta mbele zako saa hii e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, umetupa somo la nguvu ya kuona, ni kwa sababu umeona kuna namna tumepoteza ile nguvu yetu ya kuona, kuna namna hatuoni sawasawa na vile Mungu nataka tuone. Hivyo Bwana, ninaleta watoto wako hawa mbele zako, inamleta baba huyu, inamleta mama huyu, inamleta kijana wa kike na wa kiume, amelia inatosha. Sasa Bwana, macho yake yatiwe nuru ya kwamba aone katikati ya huo msiba wake. Bwana, iko neema ambayo wewe Bwana umeiachilia, ni vile tu anaona msiba, hakuoni wewe. Inaamuru macho ya ndani yafunguliwe, macho yafunguliwe, macho yafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Macho yetu yatiwe nuru tupate kuona mwanga. Macho kwenye huduma zetu yafunguliwe, macho kwenye ndoa zetu yafunguliwe, macho kwa watoto wetu yafunguliwe, macho kwenye biashara zetu yafunguliwe, macho yatiwe nuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Inaamuru macho yafunguliwe, macho yafunguliwe, macho yafunguliwe, macho yafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Macho ya baba huyu, macho ya mama huyu, macho ya kijana huyu, macho ya binti huyu yafunguliwe kwa jina la Yesu. Umelia yatosha, umelia yatosha, umelia yatosha.
Umetazama misiba ya tosha, macho yako kuanzia leo yaanze kumuona Bwana. Umetazama matatizo ya tosha, macho yako kuanzia sasa yaanze kumuona Bwana. Umetazama misukosuko na majaribu ya tosha, macho yako yaanze kumuona Bwana. Macho yako yaanze kumuona Bwana. Macho yako yaanze kumuona Bwana. Daudi anasema, niliyainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sikia nikwambie, usiangalie wanadamu, macho yako yafunguliwe yaanze kuona msaada kutoka kwa Bwana. Macho yako yatiwe nuru yapate kuona msaada kutoka kwa Bwana. Macho yako yafunguliwe yapate kuona majibu kutoka kwa Bwana. Macho yako yafunguliwe kwa jina la Yesu.